Jamani, kwa wasiomjua huyu ndo Irene ambaye tulimfumania siku zile, au ni uongo Mwanahamisi? Huyu ndo Irene huyo, mchepuko wa mume wenu. Unasemaje Zai? Ina maana huyu ndo mchepuko wa mume wetu? Huyu ndo mliomfumania naye kule ba? Ndo huyu mke mkubwa, ndo huyu huyu dada. Naona leo ameamua kujiamini na kutufuata humu ndani. Nicheke mie kama mazuri. Naona leo mume wenu ameamua kuwaletea surprise. Kwa hiyo kupika kote kule ndo mlikuwa mnampikia mke mwenzenu. Ama kweli huyu baba ni noma.
Mpenzi, karibu nyumbani, usiwajali hawa, mi naweza nikaongea nao na watakuelewa tu. Pita ukae pale mpenzi.
Yaani huyo mke wako si ndo mke wako, si ndo mpenzi wako, si ndo awara yako, akikaa hapa na kula hichi chakula, labda mimi sio Zai. Nasema labda mimi sio Zai. Haiwezekani kabisa. Yaani tumepika, tumejituma kuanzia asubuhi hatujapumzika, kumbe tunampikia awara mume wetu. Hakuna mtu kukaa hapa. Kama yeye ni mwanamke kweli, akae na kula hichi chakula, labda hajazaliwa.
Nyie mnaongea kama kina nani? Huyu ni mgeni wangu na lazima atakaa na kula chakula, hamna cha kumfanya. Karibu Irene, karibu kae. Irene, karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu na hii ndo familia yangu. Karibu sana. Ningependa nikutambulishe. Yule pale ni mke wangu mkubwa. Amekaa pamoja na Mwanahamisi, ni mke wangu wa tatu. Huyu ni mke wangu ambaye anaitwa Zainabu na Fatma. Na hii ni familia yangu ndogo.
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunitambulisha kwenye familia yako. Nimefurahi kuwafahamu wake zako. Mimi naitwa Irene. Ibaki kuwa hivyo.
Na yupo hapo kwa ajili, nataka nimtambulishe kwenu, maana mmekuwa na malalamiko sana. Mara nyingi naoa bila kuwashirikisha, ila safari hii nimeamua niwashirikishe. Huyu atakuwa ni mke wangu wa tano na atajumuika na nyie.
Nyie muoneni huyu, yaani hata haoni aibu, anajitambulisha eti. Hey, we dada, una akili kweli wewe? We msichana, huoni aibu, unajitambulisha kabisa bila uoga. Huyu haoi tena, tumetosha. Yaani sheria humu ndani, hawezi kuongeza mwanamke mwingine humu ndani. Kama anakudanganya, shauri yako. Na ninaongea haya mbele yake kabisa, wala hata simuogopi. Mwanahamisi, leo nimekunyanyulia mikono juu baba. Yaani nimechoka. Unajua kuchoka? Nimekuchoka wewe mwanaume. Na nimeanza kutambua thamani yangu. Nimeanza kujiona mimi ni mzuri. Yaani unanichukulia sana poa wewe. Hey. Hata kama jamani ndo mwanamke wa tano, vitanishinda. Hata kama Mwanahamisi ni king'ang'a, lakini sio kiivo mwenzangu. Na mimi nafika mahali nachoka. Jamani, tumeongea tumemaliza. Na tumeongea kweli, ile mwanaume hataki kutusikia. Hataki. Sasa swali langu moja kwake. Sisi tunakosea wapi?
Haswa mimi. Mara ya kwanza alisema, oh, mke wangu unachelewa sana kuzaa, ngoja nioe. Akamuoa Zai. Haitoshi, oh, niwaongezee tu mke mwingine hapa, oh, kaongeza mwingine. Haitoshi, tunaona tena mwingine. Kwa nini unaoa? Hilo ndo swali langu kubwa tu.
Swali lako ni zuri sana mke wangu mpendwa. Kwa nini nataka kumuoa Irene wakati nyinyi mpo? Jibu lake ni hivi. Nataka kumuoa Irene kwa sababu kwanza kabisa nampenda. Nimetokea kumpenda sana kama nilivyowapenda nyinyi nyote. Jibu la pili, nyinyi mmeshindwa kunipa mtoto, labda Irene atanipatia. Jibu la tatu, nyinyi hamfanyi kazi, kwa hiyo nimemuoa Irene ili aweze kuongeza kipato cha familia. Au nyinyi mnafanya kazi eti Zai?
Hivi umejisikia we mzee? Nini? Tumeshindwa kukuzalia? Ndio ujiulize sasa. Wanawake wote umetuoa na hakuna hata mmoja aliwahi kutapika au kuonyesha hata dalili ya kutapika humu ndani. Ndio ujiulize, sisi wote tuna matatizo? Hilo nalo ni jibu na ni swali. Eti hatufanyi kazi. Kwa hiyo unadhani huyo mke wako ndio ataweza kutulisha humu ndani au? Wewe mzee unadharau sana wewe. Wewe sema unaoa kwa sababu zako binafsi, lakini hizo sababu ulizozitoa hapo hata moja sioni kwamba ina nafasi wala ina ukweli wowote. Jamani, nipo chumbani huko nasikia kuna makelele. Kuna nini? Mbona mnapiga makelele namna hiyo? Muulize kaka yako kwani kuna makelele. Mimi najionea tu ujinga hapa. Ni bora niondoke zangu. Tena nikiamua naondoka kabisa na wala sirudi leo. Eti anauliza kuna nini? Anajifanya kama ajui vile, wakati anajua kila kitu. Swajabu ndo amemwambia kakake aoe. Nini?